Ujue kama mtumishi wa Mungu. Na nataka nieleze kuhusu kitu kinaitwa madhabahu. Na madhabahu, kazi ya madhabahu ni ya nini? Kwa sababu jambo la kwanza najua madhabahu ni sehemu ya kutoa dhabihu. Madhabahu si mahali pa kueneza uvumi. Madhabahu si mahali pa kuharibia watu majina. Na madhabahu si mahali pa kuvunja watu moyo. Madhabahu ni mahali pa kutoa dhabihu. Na unapokuta kwamba unapoenda kutoa dhabihu, mara mingi unakuta maandiko yanasema kwamba unapoenda kutoa dhabihu, kama umemkosea mwenzako, jambo kwanza rudi kwa mwenzio, rudi muombe msamaha, kisha nenda utoe dhabihu yako kwenye madhabahu. Na watu wanaelewa, labda watu hawaelewi kutoa dhabihu ni kumaanisha nini, kwa sababu unakuta kwamba mambo maandiko yanasema kwamba chochote tunachofanya mbele za Mungu ni kama kutoa dhabihu. Kwa sababu Mungu wetu ana mali yoyo, ana kila kitu. Hatuwezi mlipa, hatuwezi mpa kitu ambacho kwamba yeye hana, ana kila kitu. Lakini kile ambacho tunaweza kumpa ni kumpa sifa na utukufu, kumsifu na kumwabudu. So hiyo inampa utukufu na sifa. Na chochote tunachofanyacho tunamwabudu Mungu. Chochote tunachofanya we are giving to God. It is ni kama dhabihu tunatoa. Kuishi kwetu we are worshiping God. Kuongea kwetu we are worshiping God. So napozungumza hili jambo ambalo limesemekana kwenye madhabahu kwamba kuna uvumi umetokezea kwenye madhabahu, na mimi nitazungumza kwamba hicho ni kinyume kabisa kama madhabahu yanaweza kuwa ni mahali pa kutoa uvumi, na that is not biblical, kwa sababu madhabahu ni mahali pa kutia watu moyo, mahali pa kuinua watu mioyo, na mahali ambapo watu wanaenda kumwabudu Mungu. Na tumeona mambo ambayo ni ya kushangaza na kusikitisha, kwa sababu unaposikia kwamba katika madhabahu kumetoka tuhuma kwamba mtu fulani amefanya hivi na amefanya hivi. Mimi najua kwamba watumishi wa Mungu kuna kitu ambacho wamepatiwa, Roho wa Mungu, Spirit of God, Holy Spirit. Na mtu ambaye amepatiwa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu humuongoza, Roho wa Mungu humpa ufahamu. Na kabla mtu yote aje katika madhabahu, ama ni mgeni ama aje atoe ushuhuda, lazima jambo la kwanza ule ushuhuda niweze kuupima ni ushuhuda upi. Na hata mimi jambo la kwanza huwa siruhusu ushuhuda wote kwenye madhabahu. Lazima kwamba nijue ushuhuda ni wa kujenga kanisa ama ni wa kubomoa kanisa ama ni wa kusambaratisha mwili wa Yesu. Kwa hivyo si kila kitu kinaruhusiwa katika madhabahu. Na watu mnaelewa vizuri kwamba mimi si support, hakuna mtu na support. Siwezi nika support kwamba tuna support Bahati ama na support mchungaji. Lakini nataka nieleze kwamba madhabahu kazi yake ni nini. Kwa sababu Biblia inasema kwamba zote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Na iwapo mtu amekuja kukiri dhambi zake, nafikiri hata kama atakiri ni dhambi zake, akiri kwa njia ya kujenga mwili wa Kristo. Si kukiri katika hali ya kufanya mwili wa Kristo uwe na shida, mwili wa Kristo uwe na lawama. Kwa hivyo hata mtu anapokiri dhambi zake, jambo la kwanza, na mimi nasema hivi, kuna kitu kinaitwa media. Na media inaweza fikisha ujumbe mahali popote. Kuna mambo pia kuwe kwa media na kuna mambo ambayo si ya kuwe kwenye media. Kwa sababu mimi hata wakati nipo kanisani, kuna media ipo kanisani, lakini si kila kitu ambacho ni cha kuweka kwenye media. Kama mtu anakiri dhambi zake, nafikiri hiyo ni yeye mwenye anakiri, yeye na Mungu wake binafsi. Nafikiri si vizuri kwamba mtu anapokiri dhambi zake pia tuwe kwa media anakiri dhambi zake, kwa sababu yeye hakiri kwa ulimwengu mzima, ila anakiri kwa Mungu muumba. Kwa hivyo ni faida yake yeye na Mungu. Na hata kama atakiri mbele ya watu, hakiri katika jinsi ya kubomoa mwili wa Yesu. Na hivyo ndio nasema kwamba ni vizuri katika madhabahu watumishi wa Mungu pia tuwe na kitu kinaitwa self control, Tuwe na hekima, tuwe na upole wa kiasi. Haya mambo yote ni ya kujenga mwili wa Yesu. Lakini kuna mambo ambayo tunaweza yaruhusu yaende katika ulimwengu na yale mambo yaweze kuharibu mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo si kila kitu cha kwenda katika ulimwengu. Ulimwengu una masikio na pia una macho. Na wakati Mungu ametuita, ametuita kwa sababu ya kuhubiri habari njema kwa ulimwengu, watu wamjue Mungu na wamfuate Mungu na wampende Mungu. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo yanapaswa tuwafikishie watu wa ulimwengu kuhusu ufalme wa mbingu. Sio vile, sio kitu kinacho hatufai kusambaza uvumi kwa walimwengu, kwa sababu kanisa si mahali pa vitina, kanisa si mahali ambapo pa kusambaza porojo, kanisa si mahali pa vita, kanisa si mahali ambapo pa kuvuana nguo.
Okay, Bishop, kuna swali. Tumeona siku hizi makanisa imekuwa mengi na kuna huyo pastor ametokea maeneo ya Kisii na anajiita mdogo wake Pastor Ezekiel. So tunauliza, watu wanauliza kwamba alikuwa anafanya kiki ndio trend ajulikane ama nini inaendelea?
Ndio mimi nasema ya kwamba jambo la kwanza, kama wewe ni mtumishi unapaswa kuwa na hekima. Hekima ni kitu kimoja. Unafaa kuwa na hekima na kitu kinaitwa busara. Na maandiko yanasema tuwe na busara kama nyoka. Kama nyoka, busara kama nyoka. Nyoka inajua mahali pa kuuma. Nyoka haiwezi toka tu kule kuje kuume kwa uso ama iume mgongo. Nyoka inajua mahali pa kuuma ni kwa kisigino. Hivyo busara, unajua unapohubiri, unajua busara unaitumia ni kwa njia gani. Unapohubiri unajua ni mambo gani yanafaa yafikie walimwengu. Na habari ambayo inafaa ifikie ulimwengu ni kwamba watubu dhambi zao. Watubu dhambi zao na waweze kuifahamu njia ya uzima na wampokee Yesu Kristo. Kuna mambo ulimwengu haupasi, kanisa si mahali pa kuchukua, pa kuanika mabaya ya watu. Hapana. Ule kwamba kwa sababu ninaelewa kama kuna mtu amefanya kitu kibaya ama kiovu, nafikiri hiyo kesi inafaa ipelekwe police station, si kanisani. Kama kuna mtu ambaye anatuhumiwa kwa tuhuma fulani ambalo ni la kuchinja watu ama kuuza viungo vya watu, nafikiri kuna sehemu ambazo yale mambo tuhuma zinafaa kupelekwa polisi, unaitwa police station, na inapelekwaga watu wakiwa na ushahidi wa kutosha, lakini si kanisani. Utaelewa vizuri, kanisani ni mahali pa kuabudu, na ikifika kwamba ni mahali pa kwenda kutoa tuhuma za makosa ya watu ulimwenguni, basi nafikiri we lose our point, we lose our focus katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa sababu mimi najua kwamba kanisani mtu anakuja vile alivyo. Kanisani watu wanaingia wakiwa wauaji, kanisani watu wanaingia wakiwa makahaba, watu wanaingia na mashida yao yote. Wanapofika kanisani wanampa Yesu mizigo. Na kumpa Yesu mizigo si kumaanisha kwamba kumpa Yesu mizigo si kumaanisha kwamba wewe unachukua dhambi za watu na kuzianika duniani, maovu ya watu na kuyaanika duniani. Na jambo la kwanza, Biblia inasema do not judge. Usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hivyo kanisani si mahali pa judgment. Lakini watu wamekosea siku hizi, kanisani imekuwa ni mahali pa judgment. Watu wanakuhukumu kabla ya hukumu yako kufika. Mimi nasema kwamba kuna tofauti ya mchungaji na mwinjilisti na mtu ambaye anaitwa mwalimu, kwa sababu mwalimu hufunza neno. Mchungaji kazi yake ni kuchunga kondoo wasipotee. Kwa sababu unapoangalia pale kanisani kuna kondoo wale ambao wana vidonda, kuna kondoo wale ambao wengine wana uwete, Kuna kondoo wengine ambao wana magonjwa tofauti, na wote utawatunza kulingana na magonjwa yao. So na hiyo ndio kazi ya mchungaji. Na mwinjilisti hapaswi kufungua kanisa, kwa sababu kazi ya mwinjilisti ni kazi ya kukemea watu na kuambia watu wawache dhambi zao. So tunapozungumzia hii habari ya kwamba sasa nao kule nje kuna tuhuma ambalo limeletwa kanisani kwamba mtu fulani amefanya, mtu fulani amefanya. Kanisa si mahakama. Kanisa si mahakama. Kanisa ni mahali pa kuabudu. Ama fulani alikuwa anafanya, fulani anafanyaga, fulani anafanya. Hayo si mambo ya kanisani. Hayo ni mambo ya police station ama ni mambo ya mahakamani. Kwa hivyo lazima tutofautishe mambo ya kanisani ya kwa madhabahu na mambo ya huko nje. Kwa sababu kuna mambo ya nje na mambo ya madhabahuni. Mambo ya madhabahuni ni ya kuleta utukufu kwa mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kunapotokea tuhuma ya mambo ya watu wa ulimwenguni yanaletwa katika madhabahu, then kanisa limelose kitu inaitwa focus.
Okay, hapo jana tumeona Bahati alitoa press na akasema kwamba ile nini hiyo maneno kijana alikuwa anasema imemharibia jina sana na imemharibia brand, so wapatane kotini wakiwa na huyo pastor. Wewe una lipi la kusema?
Mimi ninachozungumza hivi, kuna mambo ambayo watumishi wa Mungu lazima kwamba tujiepushe nayo, yasije yakatuletea lawama ama yakatuletea yakaharibu mwili wa Yesu Kristo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba vita vyetu ni vita vya kiroho. Vita vyetu si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. So inapofikia mahali sasa mchungaji ana involve, labda atajipata kuwa involved katika kesi ambazo labda ametuhumu watu fulani, amefanya hivi, amefanya hivi, inamaanisha kwamba hivyo ni vita vya mwili. Na unapoingia katika vita vya mwili inamaanisha basi wewe si mtu wa roho, wewe ni mtu wa kimwili. Kwa hivyo kama mchungaji kuna kitu unafaa ujiepushe nacho sana, ni kitu inaitwa vita vya kimwili, physical fight. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba vita vyetu si vya mwili na damu, vita vyetu ni vya kiroho. Na ndio vinasema kwamba maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho, wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Na mtu anayemwabudu Mungu katika roho, mambo ya kimwili huwa anaya-avoid na anayaweka mbali sana. Kwa sababu jambo la kwanza, unapohubiri kwenye madhabahu kanisa, unapochunga kanisa, linafaa uchunge kanisa sana vile ambavyo unavyochunga mwili wa Yesu Kristo. Kwa mwili wa Kristo usipochungwa, kanisa linasambaratika kwa siku moja. Ujikute kanisani uko peke yako, ujikute kwa madhabahu uko peke yako. Kwa hivyo kuna mambo mengine kama wachungaji lazima uongozwe na Yesu na uongozwe na Roho Mtakatifu. Na labda kuna jambo ambalo nitaongezea hapa hivi, utajuaje hili kanisa ni kanisa ambalo linaelekeza watu mbinguni ama hili kanisa ni kanisa ambalo linapotosha watu? Kwa sababu kanisa linaloelekeza watu mbinguni, mtu huongea mambo ya mbingu, huongea mambo ya kujenga watu, si mambo ya kuvunja watu moyo, si mambo ya kutilia shaka mwili wa Yesu Kristo. Hapo ndipo utajua kwamba hili kanisa ni kanisa ambalo ni kanisa lina Mungu ndani yake. Kwa sababu kanisa lina Mungu linafunza watu kumfuata Mungu, linafunza watu kuishi maisha matakatifu, linafunza watu habari ya kutubu dhambi, si lawama za watu. Kwa sababu kuna watu ambao wanaleta watu katika mambo katika madhabahu, mambo ambayo hayastahili katika madhabahu. Kwa sababu katika madhabahu kama mchungaji, Mungu amekuita kuhubiri injili peke yake, si kulete mambo ya wanasiasa kwenye madhabahu, si kulete mambo ya ulimwengu kwenye madhabahu, kwa sababu hivyo ni vitu viwili tofauti. Na unakutaka mimi kama natoa ushauri wangu kwa wanasiasa, sitoi ule ushauri kanisani. Hapana, nina mahali pa kutoa ule ushauri kwa wanasiasa, si kwa madhabahu, nje ya madhabahu.
Nitatoa ushauri wangu kwa wanasiasa kwa sababu purposely ninaongea kuhusu wanasiasa. Lakini iwapo ni katika madhabahu, lazima kwamba ni create attention yote iwe katika madhabahu. Watu wamekuja kufanya nini? Lengo lao ni kufanya nini? Ni kuja kumwabudu Mungu. Wanapomwabudu Mungu, watoke pale kama wamebarikiwa, wasitoke pale kama wamevunjika moyo, kwa sababu naelewa kwamba kanisani si mahali pa kwenda kuvunjwa moyo. Kanisani ni mahali unaingia uko na shida zako, unakuja unaacha shida zako. Kanisani ni mahali unaingia umevunjika moyo, unakuja kutiwa moyo. Kanisani ni mahali unaingia ukiwa mgonjwa, unapokea uponyaji. Kanisani ni mahali ambapo unakuja umebebana mizigo, yale mizigo unapeana kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo na ninataka kutofautisha kabisa kanisani na mahali ambapo pahali pana Mungu na mahali ambapo hapana Mungu. Mahali pana Mungu kile kinachoenezwa pale neno la Mungu, ni utukufu wa Mungu. Na la kumalizia, labda nimalizie na mambo ambayo inayoitwa unabii, prophecy in the church. Utajuaje true prophecy kanisani na false prophets, false prophecy? Kwa sababu kuna false prophecy na true prophecy. True prophecy unaweka hope, inaweka hope ndani ya mtu. True prophecy inaweka hope ndani yako na inakutia nguvu ya kuendelea. False prophecy inakuvunja moyo. Kama mtu atakuja akwambie ninaona kifo mbele yako, hiyo inaitwa false prophecy, kwa sababu ni ya kukuvunja moyo. Our God is not a murderer. Mungu wetu si muuaji akuja kutabirie kwamba ninakufa. So kama unakufa, solution ni nini? Mungu wetu si muuaji. Kwa sababu once mtu anapokuambia unakufa, jambo la kwanza, hata kama huko na mawazo ya kufa, utaanza kujipanga habari ya kukufa. Kuna mtu atakuja kutabiria kwamba ninaona ajali mbele yako. That is false prophet. Kwa sababu najua kwamba unabii wa kweli ni wa kutuweka, wa kutia moyo ndani ya watu. Hata kama kuna ajali mbele yake, lakini unasema kwamba Bwana anakuondolea. Bwana anakuondolea magonjwa. Bwana anakuondolea ajali. Bwana anakupa ushindi. That is, hiyo ndio prophecy. Prophecy mbaya tu ni ya kwamba sasa yule mtu ambaye anamwasi Mungu, kwa sababu unajua kwamba malipo ya dhambi ni kifo. Kwa sababu mtu kama hataki kuacha dhambi, basi unaweza kumwambia nao, kama hautawacha dhambi kuna hatari mbele yako. Hiyo ni onyo, inaitwa prophecy ya onyo. Lakini yale anasema kwamba Bwana amenionyesha kuna kifo kinakuja mbele yako, kwa hivyo ujiandae, kuna kifo kinakuja. That's what the prophet. Sasa kwa hivyo nauliza nifanye namna gani? Oh, tafuta pesa fulani nikuondolee hiyo kifo. Huyo hata ni mganga, si prophet, ni mganga. Oh, ninaona katika familia yenu kuna magonjwa yanakuja, kwa hivyo tufanye namna gani? Tafuta sacrifice tuondoe yale magonjwa. Hata huyo ni mganga. That is not prophecy, that is false prophecy. Kwa hivyo prophecy ambayo ni ya kweli ni ya kuleta hope ndani ya mtu. Ni ya kuleta tumaini ndani ya watu, na hiyo ndio prophecy kutoka kwa Mungu.
Tukimalizia, ushauri wa mwisho kwa mapastors.
Mapastors tumeitwa kama taa, ndio ushauri wangu. Tumeitwa kama mwangaza, tuangaze katika ulimwenguni na tuonyeshe watu habari ya kutoka katika giza na kutembea katika mwangaza, sababu najua kwamba mwangaza ni Yesu Kristo. Nafikiri habari ambayo tumeitiwa, habari muhimu sana ambayo tumeitiwa ni kutoa watu katika giza na kuwaonyesha mwangaza, si kueneza uvumi, si kuleta tashwishi katika mwili wa Yesu Kristo. So watumishi wote wa Mungu, ninawaombeni kwamba tufanye kazi ya Mungu kulingana na vile Mungu alivyotuita. Tuhubirie watu watoke katika giza na waweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio purpose kubwa ya Mungu kutuita, kwamba tuhubirie watu watoke katika giza. Kwa sababu naona ujumbe ambao Yesu alikuja nao ni kwamba tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Hata Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na hiyo ndio neno ambalo Mungu ametuitia kwamba tutubu, watu waambie watu Funza watu habari ya kutubu na kuacha dhambi zao, sio uvumi kanisani na kulete mambo ya matatanishi, mambo ya ulimwengu kule kanisani. Hapana, yayo ni ya kuvunja mwili wa Kristo na ni ya kuleta tashwishi katika mwili wa Yesu Kristo.
Okay, kuna watu wanakutazama hapa na wangependa kukufikia, unapatikana wapi?
Niko Nairobi, niko Capital City ya Nairobi. Na yule ambao labda amekuwa akitafuta kuja kanisani na hujui utaenda wapi, ukiwa popote Nairobi, nenda mahali paitwa Muthurwa stage. Chukua gari la nini, chukua gari la Lungalunga, kisha shuka stage inaitwa Kona. Ukishuka Kona, utateremka tu kidogo. Baada ya kuteremka kidogo, basi kuna 20 meters mbele yako kuna car wash. Hao watu wa car wash, uliza Soul Winning ya Bishop Israel Yohana, na utafika kanisani, na tutaabudu pamoja na tubarikiwe pamoja. Na wewe ambao pia uko mahali pale, ambao pia ungetaka kuwa msaada katika foundation tulio nao ya kusaidia wamama kanisani, ama watu wale wa nini wa kule mitaani ambao kuna shida, wawe ni watoto, wawe ni wamama, una nguo za watoto, una viatu za watoto, una chakula ambacho unaweza peana katika slums, unaweza pia kunipigia simu na tujue vile itakavyowafikia. Na wewe ambao uko na shida ya kiroho pia ni vizuri pia uweze kunipigia. Na wewe pia ambao ungetaka pia kuwa kwa partner tuweze kufikia watu ulimwengu mzima, pia unakaribishwa. Nambari yangu ya simu ni 0722744672. Kuna watu labda wamepiga na wakapiga wakasema hatukupati, kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuhudumia watu dunia nzima, na nimeona watu wakipiga simu kutoka sehemu zote ulimwenguni na wakitoa ushuhuda baada ya kuomba, Mungu anawatendea. Yule Mungu aliyenitoa katika wheelchair ndio huwa anatenda. Narudia tena nambari yangu ya simu 0722744672. Shalom, Mungu awabariki.